Barabara kabisa, dakika 28 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi, na ni ule wasaa ambapo huwa tunaingia kuangalia masuala mbalimbali ambayo yanajiri humu nchini, hususan kujadili masuala ya kitaifa, masuala ambayo tunayadadavua kwa kina kuweza kuyafahamu iwapo yatakuwa ni chanya au ni hasi kadri tunaposonga mbele. Sasa hivi katika ulingo wa siasa kumekuwa na mazungumzo, kumekuwa na maneno tele kuhusiana wa walio wengi na walio wachache. Bunge likichukua takriban masaa 3 jana kuzungumzia suala hilo, na Jumanne wiki ijayo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula atakuwa anatoa uamuzi wake iwapo ni nani atakuwa ni wengi. Manake Kiingereza kile kilichoandikwa kwenye katiba ndio wengi walikuwa wanaleta utata wake. As at, je, inamaanisha nini kwa wakati huo ni upi? Je, kwa Kiswahili ni wakati ule wa uchaguzi ama ni wakati huu wa sasa? Je, uamuzi utakaotolewa sasa utakuwa unalingana na wakati wa sasa ama wakati wa uchaguzi ambapo ilikuwa miaka 2 iliyopita? Mimi si mtaalamu wa Kiingereza ama mtaalamu wa katiba, lakini ninaye Sami Meli ambaye ni mtaalamu wa masuala hayo na ataweza kutufahamisha kwa kina, tukitarajia uamuzi huo wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuweza kutufahamisha kwa kina. Na vile vile bado tunafuatilia kesi ya Ferdinand Waititu aliyekuwa gavana wa Kiambu kule katika mahakama. Uamuzi unatolewa leo kubainisha iwapo alikuwa na hatia katika ile kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 588 akiwa yeye na mkewe wameshtakiwa kwa pamoja kwenye kesi hiyo. Ni kesi ambayo wanahabari wetu wako ange kuweza kuifuatilia, na tutakuwa vile vile tunaijadili uamuzi wake utakapotolewa tu punde utakapokuwa unatolewa. Lakini kwanza tuingie katika mjadala na mahojiano. Tutakuwa pia vile vile tunaungana naye Isaiah Kaka, mwanaharakati wa vijana, kuweza kusikia hisia zao ni zipi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika bunge la kitaifa. Kwenye gazeti la Standard leo hii, bunge la kitaifa limetajwa kuwa bunge ambalo ni impunity. Kwako wewe, sijui unaliangalia bunge la 13 kama bunge ambalo liko vipi?
Bunge hili la 13 ni kama kwamba mara nyingi wanaegemea upande wa serikali ambayo inasimamiwa na rais. Hawajajitokeza kama bunge la 12 na mabunge yale mengine hapo nyuma nyuma ambayo hayakuwa yanafuata yale ambayo wameambiwa wafanye na ofisi ya rais. Bunge hili limekaa kana kwamba linangoja tu dalili kutoka kule nyumba kubwa kwamba ni nini ambayo huenda rais anataka tufanye, na wako tayari kufanya kila wakati.
Iko.
Bunge ambalo lilikuwa pale nyuma, unakumbuka bunge ambapo Rais Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, alikuwa anataka maseneta wapitishe vitu fulani, na uliona wakizozana sana na maseneta kwa sababu bunge hilo liliweka mguu chini, likasema hapana, hatuwezi kuelekezwa kwa mambo ambayo rais anataka. Kwa sababu jambo moja ambayo bunge hili limesahau ni kwamba ni bunge la kitaifa, bunge ambalo labda limetoa watu katika maeneo tofauti tofauti ya nchi, na shughuli za maeneo hayo lazima yashughulikiwe kulingana na jinsi ambavyo wakazi wa maeneo haya wanataka. Wabunge wetu hawajajionyesha, japo kuna wachache ambao baada ya vuguvugu la Gen Z wamejionyesha kwamba wanaweza kuongea na kutoa maelezo yao wao wenyewe pasi na kuegemea upande wa serikali. Lakini kwa sasa tunangoja kwa sababu wametoka likizo, labda wamebatizwa kule walikokuwa. Najua kuna wengine hata huenda hawakuenda nyumbani kwa sababu wanangoja salamu za vijana kule nyumbani. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na bunge ambalo ni huru, bunge ambalo lina majamaa ambao wanaweza kujifikiria kivyao, wafikirie mambo ya kitaifa kwanza, japo hatusemi wakatae kila kitu ambacho kinatoka Ikulu, kwa sababu lazima kuna mazuri yanatoka Ikulu na kuna wakati mwingine mambo mengine ambayo labda yanawasukuma kando kabisa na matarajio ya Wakenya.
Meli umeligonga misumari kweli kweli na kuicharaza viboko bunge la 13, lakini sidhani kama kwangu mimi nikilitathmini na bunge la 12 pia lilikuwa na shida zake kadha wa kadha, ikiwemo kupitisha kama mswada ule wa usalama, kupitisha zile sheria mpya za uchaguzi katika bunge la 11 ambazo zote zilikuwa chini ya uongozi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mabunge ya Kenya katika awamu kama mbili za mwisho yameonekana ni kama bunge ambalo linazungumza kauli ya Ikulu, halizungumzi kauli ya wabunge wao wenyewe kama kauli ya wananchi. Kauli yao kuu huwa ni ya Ikulu.
Unajua, ukija bunge mara nyingi unaegemea chama chako ambacho kimekuleta kwenye bunge, na ikiwa utaenda kando na chama, unaona wakati mwingine hata wanaadhibiwa kwa kwenda kando na maelekezo ya chama. Na sasa kwa sababu chama ambacho labda kinaongoza kwa sasa kilikuwa na wabunge wengi wametoka kwenye chama cha rais mwenyewe, na labda rais wanamtarajia kwamba atawapa mwelekeo waweze kutekeleza manifesto ambayo labda walikuwa wamewaahidi wa Kenya. Lakini ukiona sana, unaona wakati ambapo walikuwa wanapitisha finance bill ya 2024, hawakusikiliza wananchi, kwa hivyo uhuru wao haukuwa. Unaweza kuendeleaje kupitisha jambo na hapa nje panaungua? Unajua, wakati mwingine unajiambia hapana, japo jambo hili ni la maana, hebu tusikie huku kelele ni za nini? Ama wamesema wao watakuwa ati ni ng'ombe wala, ati kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji.
Maji ndio.
Wao ni ng'ombe wa aina gani? Tumewatuma pale ili watusikilize. Natumai hata ningechaguliwa kwa mfano kuwa mbunge, ningesikiliza watu wangu wanataka nini, kwa sababu tuko na njia nyingi ya kujua watu wangetakaje.
Wanasema hamuelewi chungu kilivyo moto hadi uingie ndani ya chungu. Kwa sasa hivi Meli, wewe waweza sema hivi kwa sababu upo nje ya chungu, kwa hivyo waweza sema zile kauli kwamba mimi ningekuwa, lakini iwapo ungekuwa ndani ya chungu na usikie lile joto lake kutoka kwa viongozi wakuu kama rais mwenyewe na naibu wake wanavyowasukuma, basi wewe pia ungehisi kwamba acha tu nizungumze kauli ya rais.
Basi tuelezee. Basi unaweza kuzungumza kauli ya rais ikiwa umetuelezea kwa ukweli, taifa liko hapa, tuko na shida hizi na hizi na hizi. Unajua sisi sio mawe, sisi ni binadamu, tunasikiliza.
Ndio.
Tutajua kwamba kweli tunahitaji kupitisha hiki na kile. Usije tu ukapitisha ukasema lazima jambo hili lipite, lakini utupatie sababu na maoni ya raia. Katiba imetupatia njia ya kutoa maoni kwa kitu kinachoitwa public participation. Siku hizi hatuishi katika nyakati zile za katiba nzee ambapo jambo lilikuwa linatoka tu juu na linasukumwa kwa watu. Siku hizi lazima jambo lipite kutoka kwa watu likielekea juu. Unasema ndiyo, ningetaka tujenge vyumba na tungetaka kujenga hivi, nyinyi mnaonaje? Tunatembea nchi nzima, kila mbunge arudi katika eneo bunge lake aulize watu wake, ndiyo kuna mipango ya kujenga vyumba hivi na mipango ya serikali ni 1, 2, 3, nyinyi mnaonaje? Kisha ndiyo urudi useme watu wangu wamesema badala ya kutujengea vyumba kwa mfano vyumba 20, watu wangetaka 50 na hivi ndivyo wangetaka ifanywe. Unaona? Kwa hivyo bunge hili letu ambalo kwa sasa tuko nalo lilionyesha kwamba ni bunge ambalo limeingia uziwi fulani ambao hausikii raia wanasema nini. Lakini kwa sasa naona wameanza kufunguka, na ninajua tukiendelea hata kuwachanganua wabunge wenyewe, tukiendelea hata kuwapepea shuruti katika kongamano za bunge la vijana, bunge la wananchi pale nje, wanajua kweli, watu wanajua ni nini tunafanya. Na wengi walienda kule bunge wakisema tutawasikia. Nitakuwa nikirudi, nitakuwa nikiwatembelea. Kuna wengine hata hawajatembea leo maeneo bunge yao kwa miezi kadhaa, hawajui. Kwa hivyo wameketi hapa Nairobi, kisha wanaingia bunge, wanakuja na mambo ya Nairobi. Lakini amerudi kule katika eneo bunge lake, akajua watu wake wanatakaje.
Ndio, ili tuingie katika mjadala wetu wa leo, nataka tusikize kauli hii yake mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Alizungumza awali katika kituo chetu kimoja hapa cha Radio Maisha, akizungumza na wanahabari wa kituo hicho Solomon Zuli na Sugar Boy kuhusiana na hali ya siasa ilivyo. Hebu tumsikilize alichokisema, hususan kuhusiana na swala la spika wa bunge la kitaifa, alafu tuweze kulijadili swala hilo pia hapa ndani.
Nataka niambie Wakenya wenzangu, tafadhali tusiekwe watu ambao tunapikana vita na especially the institutions that are established to protect the interest of Kenyans Na kulinda katiba, especially parliament, kwa sababu kwa muda sasa watu wako na vita na bunge sana, na nafikiria tukiendelea mtindo huo
Yes. Yes. Mpaka Gen Z waliwavamia Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
tuna weaken the institution of parliament, because parliament is not subject to the judiciary or the executive.
All right.
These three arms of government zinatakana kufanya kazi kwa pamoja, na mara nyingi bunge linatakana iwe huru kabisa, wafanye mambo yao, hata ile mwongozo ambayo mahakama imetoa bado itakuja bunge.
Yes. Yes.
Sisi tumejadiliana na speaker mpaka ata make a ruling on that, aseme ya kwamba tunaenda vile mahakama imesema, ama pengine bado itakuwa kama vile ilivyokuwa, kwa sababu unajua hii position ya leader of majority and leader of minority is not a permanent position.
Yes. Okay. Yes.
Ina depend na numbers zenye mko nazo. Kwa hivyo hizi namba zikibadilika, kwa mfano saa hii tukienda waseme sasa Azimio ndio majority, namba zetu lazima ziongee, sikuwe kwamba tuko na numbers, we can now manage kukaa upande wa wenye wako wengi katika bunge.
Yes. Yes.
Bila shaka ni mbunge wa Westlands hapa jijini Nairobi, Tim Wanyonyi, akizungumzia swala la wengi walio wachache, heshima, nidhamu ya wabunge. Nimhusishe Isaiah Kaka, mwanaharakati ambaye alikuwa pia mstari wa mbele sana Julai na Juni mwaka huu kuweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, mwaka uliopita kumradhi, kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Isaiah Kaka, bunge la 13 hadi kufikia sasa tunapoingia katika sehemu yake ya nne kama sijakosea, kikao cha nne chake, unadhani imekuwa na vile ulivyoitarajia na kuvamiwa kwa bunge mwaka jana kutabadilisha nyendo na tabia zao?
Asante Suleiman, kwanza wacha nishukuru kwa kunipa hii nafasi.
Karibu sana.
Wacha niseme kwamba bunge la 13 kuna zile tunaweza sema kwamba kuna limeweza kutu disappoint, na wacha kwanza niseme kwamba jukumu kubwa sana la sisi kupiga kura ama wakati wananchi wanapoenda kupiga kura, wanaweza kupiga kura ili wachague watu ambao wataweza kuwasimamia ama ile kusema interest yao waweze kuwa represented. Na nimekuwa mmoja wale ambao nimekuwa mstari wa mbele kupigania haki za kibinadamu, kuhakikisha kwamba zile vitu ambayo serikali ama wananchi wanataka imeweza kukamilishwa na wale ambao wanajumuisha wananchi, wale wabunge katika parliament. Na kulingana na vile mambo imekuwa ikitokea ni kwamba hakujakuwa na ile mfululizo ya kwamba hatujakuwa na ile full representation ya wale watu ambao wameweza kuchagua, wale wabunge ambao wananchi wameweza kuwachagua, kuanzia mswada wa ile finance bill, kuanzia wakati ilipoangushwa mpaka sasa hivi kumekuwa na mambo mingi ambayo imekuwa ikichipuka ambayo imekuwa ikienda kinyume na matarajio ambayo wale ambao wanaopiga kura wange expect kufanyika.
Ndio.
So kwangu mimi binafsi kama kijana na pia kama mpiganiaji haki ama mkurugenzi wa kupigania haki ya wananchi, naweza sema kwamba mambo haijakuwa ikienda venye inavyotarajiwa.
Naam, unadhani kuvamiwa kwa bunge Julai mwaka jana kutabadilisha nyendo tunapoingia mwaka huu, kuanza mwaka mpya, ama bado tunatarajia kuwa hili ni bunge la presidential system, bado tu litafuata kauli ya rais?
Sasa kuna jambo jipya ambalo limetendeka, kwa mfano ODM kuingia katika serikali.
Ndio.
Lakini mimi nimewaona wajumbe fulani ambao labda wakati fulani walikuwa wanafikiria kwamba wana fikra za kufuata maelekezo ya Ikulu, lakini kwa sasa wameanza kufikiria kutaja mambo huru, kuonyesha kwamba wana uhuru fulani. Lakini jambo ambalo lilitokea vijana kuvamia bunge na liliwafungua macho na labda kuwazibua masikio, kwa sababu mbeleni kweli hawakuwa wakisikia. Jambo likiwa linafinya, huwa inasemekana anayevaa kiatu ndiye anayejua panapofinya zaidi, sio?
Ndio.
Kwa hivyo ni raia sisi ambao labda tunalipa ushuru, tunagharamia hata mishahara yao. Kwa hivyo ni sisi ambao wanastahili kutushauri kabla hawajaenda kuyapitisha yale ambayo yanapitisha. Na ninajua kutoka sasa kwenda mbele mambo yalibadilika.
Na inabidi tujue kwamba miaka ya sasa ama majira ya sasa sio majira ya pale nyuma. Mambo yamebadilika, kuna utandawazi, kuna kupata ujumbe, kujua kwamba ni nini inaendelea, ni nini ukweli, ni nini uongo. Kwa hivyo vijana sasa wameamua kuchukua hatua, kujua mambo ya maisha yao yanaelekea wapi. Sio kama wakati ule sisi tulikuwa tukisoma gazeti, tunakimbilia kusoma gazeti asubuhi, tunasema hayo ndio yamesemwa, haleluya, amina. Lakini kwa sasa vijana wanaweza kuingia mtandaoni waseme kweli tunaambiwa hii ni ukweli, hii ni uongo. Kwa hivyo nyakati za kudanganya raia, nyakati za kucheza na akili za watu zimeisha. Wajumbe wajue kwamba tuna ujumbe, tunaweza kwenda kwenye mitandao, tunaweza kuingia kwenye tovuti za kiserikali, tujue kweli kama ni ukusanyaji wa ushuru umefikia hapa kulingana na takwimu ambazo ziko. Lakini mambo yamebadilika. Kenya imekuwa Kenya ambayo unaweza kujua yale yanaendelea Mandera na pale chini Vanga na Kibish wakati mmoja. Kwa hivyo hata wakati mwingine unapata kwamba jumbe zingine zinafika kwa watu hata kabla vituo vya utangazaji kama hivi havijapata. Kwa hivyo tunatarajia kwamba watabadilika, wajue kweli tunaona yale yanaendelea, na tukiendelea hivi hii nchi itabadilika. Mabadiliko, hata unaona rais ameanza kubadilisha jinsi anavyoongea, jinsi anavyofanya kazi, ameanza kubadilisha.
Kwa kuita watu wajinga.
Inategemea, unajua rais ni binadamu bana. Ukiniudhi mimi unaweza kujipata umerusha neno, na ujue wakati mwingine hata vyombo vya habari mkizuia, tuna simu. Mambo haya yamekuwa yakitendea.
Ndio hilo maana
Rais Mwai Kibaki alituita kila kitu. Mpaka mambo mengine ya kuku ambayo siwezi kutaja hapa, lakini alibaki kuwa rais na naona mnamsherekea kwa sasa ati alifanya jambo zuri. Lakini wakati huo unajua inafika wakati yeye ni binadamu kama mimi na wewe. Kama unaweza kukasirika kwa sababu nimekuita mjinga, basi mimi unaniita majina haya yote, nikishazoea jina hili mnabadilisha, mnaenda kwa jina hili, mkitoka kwa jina hili mnaenda lile. Ni binadamu kama kila mtu, anaweza kukasirika pia.
Ndio. Kaka wanalisemaje hili? Maanake ameligusia, wacha pia tuligusie kama vijana, maanake nyinyi ndio mmekuwa mkimpa lakabu za aina aina, kutoka kwa Kasongo mpaka mkiondoa S mkimuita lile lingine. Hayo yote nyinyi kule mtandaoni ndio mnayabuni mkiyaweka na kumuita rais. Lakini tumemwona rais pia akitajwa kama rais mwenye ambaye mdomo wake umeonekana, makauli zake zimeonekana kama zinawaghadhabisha wananchi, kwa sababu anatoa kauli ambazo si za urais.
Kwanza acha niseme kwamba ndugu yangu kulingana na venye amesema, anafaa kujua kwamba katiba yetu ya Kenya imetupatia democracy. Kwa hivyo kila Mkenya anaweza, kuna ile tunasemanga freedom of speech ama ile mtu anaweza ongea. Kwa hivyo sioni haja ya mtu akizungumza aweze kushurutishwa, manake ile katiba imetupatia ile freedom ya kuweza kuongea. Kitu cha kwanza ni kwamba baadhi ya mambo ambayo unaona hizi rejection ambazo naziona ni kwa sababu venye nilisema awali kwamba kusema ukweli kwa kiwango kikubwa sana hii imekuwa kinyume ya ile matarajio ambayo wananchi wako nayo kutokana na serikali yetu ya Kenya. Ya kwanza ni kwamba ukiangalia watu waliopiga kura ama watu walioenda uchaguzi kwa mwaka uliopita ni kwamba kuna categories tatu ya watu. Kuna kanisa, kuna ile tunasema hustlers na pia tuna youth. I think sijui kama kwa kiwango kikubwa hii ndio mwaka wa 2022 ndio mwaka ambao wanarika wamepiga kura kwa kiwango kikubwa ukiangalia kulingana na zile historia ya nchi yetu ya Kenya.
Takwimu.
Lakini imeenda kinyume na sisi. Angalia kuanzia education, ile nasema funding model, tukuje kwa health, imekuwa kizungumkuti, imekuwa mlima panda shuka. Na hii ni mambo ambayo kila mtu ana, hata kama wewe uko kwa serikali, hata niko sure wale kwa serikali ambao ni wabunge na waseneti pia wale ambao kwa serikali, niko sure wanaona pia ile tumbo joto ambayo wananchi wanapitia. Tumeona si mara moja, si mara mingi, si mara mbili. Yule mwanadada mwenye alikuja akaongea pale kwenye Kenyatta pale hospitali, wananchi waliona ukweli kwamba ule mama alikuwa anaenda kujifungua, Ile kuongea akashikwa, akashurutishwa.
Ndio.
Na licha ya hayo yote, katiba yetu ya Kenya imetupatia ile right katika kipengele cha 21, ile unasema Bill of Rights, imetupatia ile freedom ya kuongea, kuzungumza. Ile mbaya ni kwamba hakuna, sidhani kama kuna mtu anaongea mambo ambayo iko kinyume na kile mambo ambayo inaonekana, ile mambo iko kwa ground.
Kwa nini nyinyi mkimuita Kaongo, Kasongo haina tatizo, lakini anapowaita wajinga inakuwa rais anawatukana?
Unajua kwamba ni
Freedom of speech ni yenu peke yake, si ya rais.
Okay, rais pia ana freedom ya kuongea, hatuna shida na hiyo, lakini vile nimesema awali ni kwamba mambo mengi ni kinyume ambayo ile matarajio sisi tumekuwa nayo kama wananchi, na sio sisi tu, ni kila mtu, kila sekta tu ina feel kwamba kuna ile mambo ambayo haijaweza kuangaziwa. Jambo lingine ni kwamba ukiangalia pia ni kama kuna vile tumekosa mwelekeo.
Ndio.
Kila mtu anafaa kujua njia yake ni gani. Unakuta siku hizi mbunge anaongea role za president, mwingine anaongea mambo ambayo hata haifai. Unashindwa sasa mwelekeo ni gani? Ni rais ama ni mbunge ndiye anaongea hii mambo ama nani anakuwa na jukumu fulani? So katika bunge la 13 sisi tunashangaa na tuko tayari kubadilisha, by the way. Tutabadilisha, tuko tayari kufanya mabadiliko.
Sawa, tuingie katika walio wengi na walio wachache. Nianze nawe Kaaka, wapi wengi, Azimio au Kenya Kwanza?
Kulingana na zile maagano ambayo labda yalipelekwa kotini, ni kwamba huenda kuna chama ambacho hakikuleta karatasi zao kwamba wamesikizana na Kenya Kwanza. Na unajua uamuzi wa koti hutegemea yale yako mezani.
Ndio.
Jaji ameona nini, sio yale nyinyi mnajua. Kwa hivyo jaji akisema karatasi nilizoletewa hapa, ushahidi nilionao inaonyesha kwamba Kenya Kwanza hawana wingi. Lakini ukimwona seneta wa Mandera ambaye pia alikuwa gavana wa Mandera, kiongozi wa UDM, kuna karatasi ambazo labda huenda walifanya masikizano kwa kuongea tu na hawakuandika chini.
Kiongozi wa UDM.
Kwa hivyo ukienda katika takwimu za sasa, Azimio ndiyo iko na idadi kulingana na karatasi ama kulingana na maagano ambayo yaliandikwa yakawekwa chini. Lakini katika hali halisi katika bunge kwa sasa ni Kenya Kwanza inayo idadi kubwa.
Ni ruhusu ni kukatize kidogo, tumfahamishe mwananchi kuhusiana na maagano ya kabla na maagano ya baadaye, maanake hili pia ni swala tata ambalo pia linaibua na kuleta uhalisi ambao umeutaja sasa hivi. Hili ni moja ya pre-election na after election.
Katiba yetu inaruhusu pre-election agreement ifanywe na post-election agreement ifanywe, lakini ifanywe katika njia ya kikatiba kwa kuandikishana chini na kuweka nakala hizo na msajili wa vyama. Kwa hivyo za kwanza kabla ya uchaguzi ilifanywa vizuri kabisa, hata idadi hiyo ikawekwa kwa usajili wa vyama. Lakini sasa wakati wabunge waliapishwa, labda mambo yalifanywa haraka haraka kwa sababu walikuwa wanataka nafasi zile zisichukuliwe, na labda hawakupeleka ama kuwasilisha karatasi zile kwa usajili wa vyama, ambayo jambo ambalo wanaweza kufanya hata sasa. Lakini swali ni je, hata ikiwa wengi wakipewa Azimio wapewe wingi, ni wingi wa kufanya nini? Wingi wa kuamua nini? Hata kupiga kura unaona sio wengi, kwa sababu wengine wamehama serikali na wengine waliokuwa kwenye serikali wamehama, wameshatoka. Kwa hivyo ndio umesema huyu mtoto ni wa Azimio, anapewa Azimio yupi? ODM alihama. Sasa ni Azimio yupi anapewa?
Wiper.
Kalonzo bado na ODM bado wanapigana. Kwa hivyo ni Azimio yupi anapewa? Ndiposa uliona jana waliketi sako kwa bako wakifanya mzaha mzaha hapa na pale. Niliona tu ni mzaha. Kwa hao watu hawana vita, mwisho watasikizana. Kwa hivyo hata kwa sababu sidhani Kenya Kwanza iko tayari kupigana na ODM. Watagawana nafasi hizo na bunge litaendelea, kwa sababu nafasi ya walio wengi katika bunge ni nafasi tu ambayo tunasema ni ceremonial. Kwa hizo hata chief whip ni ceremonial, kwa sababu ikiwa kazi yako ni kutafuta wabunge wa kupiga kura kinyume na serikali, ama wewe ni kutafuta wabunge kupigia kura serikali, kazi yako ni kuleta mswada wa serikali kwenye bunge. Kwa hivyo swali ni aliye kiongozi wa wengi, kwa mfano akipewa Junet, atakuwa analeta masuala ya serikali katika bunge?
Itakuwa vigumu. Kwa hivyo ikiwa ndio watakubaliana, hata sasa wanaweza kuandikishana ODM waingie katika Kenya Kwanza na wawe wengi hata zaidi. Sasa isikuwe tu wengi, ikuwe wengi zaidi na wawasilishe. Inakubalika na inaweza, serikali inaweza kutengenezwa wakati wowote. Jinsi ambavyo uliona rais akivunja baraza la mawaziri, anaweza kuvunja vyama, ambie chama cha UDM nimechoka na wewe, nafikiri ODM atanisaidia zaidi, na waandikishane, wakubaliane.
Inaibua hilo swala la kwa wakati huo, licha ya kwamba spika jana alisema kwamba haya yote yanarudi katika ule wakati, kuna neno alitumia anti, itarudi hapo nyuma kwa wakati ule. Lakini sasa hivi hii sheria, manake katiba na sheria za bunge inasema kwa wakati huo, as at. Hii inamaanisha kwamba tutatumia wakati huu wa sasa kaaka, ama tutatumia wakati baada ya uchaguzi tu wa 2022?
Wacha kwanza niseme hivi, baadhi ya mambo ambayo tunaona ikifanyika katika nchi yetu ya Kenya ni kwa sababu hatujakuwa tukiheshimu, tunasema kwamba hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria Kenya hii, kama ni rais, kama ni nani.
Ndio, kweli.
Na baadhi ya mambo mingi ambayo imekuwa ikifanyika kwa hii nchi yetu ya Kenya ni kwa sababu watu wamekuwa wakienda ile against ile constitution ya Kenya. Hakuna mtu mwingine ako na jukumu ya kupeana ushauri ama kudelegate hizo roles za wingi wa bunge ama majority na minority isipokuwa Register of Political Parties. Hii ina swali kwako. Kati ya 26 na 15 nani wengi?
Kati ya 26 na 25.
Na 15 nani wengi?
Na 15.
26.
Basi kama iko hivyo basi, na ile ni ruling ambayo ilifanyika na koti, mbona tusiheshimu sheria?
Lakini pia ameibua swala la nyaraka zinazowasilishwa katika kesi.
Ukiangalia
Wewe ni wakili.
kipengele cha 108, ukiangalia vile inasema, ninajua kwamba kuna hiyo ndio kuna lile swala la, ninajua kuna ile tunasema ni ile movement wale wamejiondoa katika ile coalition na kuna wale wamejoin kwa mfano, na pengine mara ile awali ya kwanza pengine ile setup ama ile venye jinsi ambayo bunge ilikuwa, ile tunasema bicameral zote mbili, National Senate na National Assembly. Ni kweli kwamba kisheria hiyo anti inafaa kukua jambo ambalo linafaa kuzingatiwa. Lakini ukiangalia pia kipengele cha 221 inasemaje? Inasema kwamba ingawaje kuna mabadiliko ambayo imefanyika wakati serikali ishatengenezwa, then inafaa kukuwa incorporated ama inafaa kukuwa imechukuliwa pia kuwekwa kwenye ile mkataba ya jinsi ya serikali imetengenezwa. So hakuna jambo lile ambalo liko nje ya katiba ya Kenya na jambo lingine ambayo kuna ile kufosiwa mambo ingia ndani ama liweze kubadilishwa. So kulingana na mimi sheria ifuatwe kulingana na venye iko, na ile ruling ya koti pia iweze kufuatiliwa venye iko.
Na tunaifuatiliaje sheria hiyo? Maanake nataka tuende kwenye pumziko fupi kama sijakosea. Tukirudi tutakuja kuangalia swala hili la baadhi ya maamuzi yaliyofanywa na wale waliokuwa wakishikilia nyadhifa hizi, baadhi ya kamati pia, maanake ndio tuweze kupata uhalisia wa mambo. Kuna zile kamati za PIC na PSC. Sasa hivi ikiwa wingi utapelekwa kwa Azimio, nani atasimamia hizi? Ni lile swali uliouliza bado. Je, Junet ataleta miswada ya serikali? Je, serikali itaweza kujikosoa iwapo wao ndo watapewa PAC na PIC? Ni baadhi ya maswali ambayo tutaweza kuyajadili katika muda usiokuwa mrefu. Tupate pumziko fupi.
Dental Tips, brought to you by Sensodyne. Avoid smoking and other tobacco products. Smoking is a leading cause of gum disease. It's best to avoid these products altogether.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Nikuja nikakaa mahali hapa nikaona what I acquired in school Haifanyiki mahali hapa. Kuna mtu anachoma matangi, kuna matrela, matinga iko, lakini hizo matangi za kubeba maji hakuna. So nikaona heri nianze kuchoma, at least watu waanze kufurahia. Kama nimepewa tools, ni nini yenye nitaenda kuandikwa kwa mtu? Already I have the skill which I acquired from my vocational training center, which I was sponsored by KCB.
Through KCB Foundation's Tujiajiri program, we are empowering youth and women to turn their skills into thriving businesses. From training to funding, your success is our priority. Join the KCB Tujiajiri movement today, your path to financial independence.
Love is in the little things, the moments that make our hearts smile. Now it's time to share your love story. Tell us your love story in a text or video and you could be rewarded a romantic dinner or an unforgettable movie night. Celebrate love the Pendo Halisi way. Send your story to WhatsApp number 0759 434 389 and be part of something special. Love is real. Love is beautiful. Share it today. Bring out all the fun, all the chaos, and all the sports, local and international, with the greatest of all true sports friends. The GOATs, Carol Radull, Kieni Githinji, and the great Roy Karuhise. Make their return on the playground every Saturday from 2 p.m. to 6 p.m. on Spice FM 94.4.
Hey, why are you lying? I want to be president.
Every Saturday from 2 p.m. on Spice FM 94.4 on the playground.
Radull tried to run away from God. They owned her.
It's all the fun and games, na yote katikati.
What are you hiding from me? You're putting on an act to hide the truth from me. Tell me, Akash. Why are you all lying? Where's Arjun? He isn't here. I know that Arjun hasn't been here at the house.
Mom, you were right. I found out why Akash refused to get married to me. It is all because he was never really serious about me in the first place.
What?
I found out that there is another girl in Akash's life other than me.
I am sorry, Gia. I have to pretend to be Arjun or else... I'm really sorry.
Just answer my question, Krishna. Why did you say that you would take the blame instead?
Saa 6 dhuhuri majira ya Afrika Mashariki. Karibu tuendelee na mjadala ambapo tunaliangalia bunge ambalo sisi kama Standard tumeliangazia kwamba bunge ambalo halieleweki kwa sasa hivi, manake kauli zinazoendelea, mambo yanayoendelea katika bunge, tunahitaji tu kuweza kukwamuliwa ndani yake ili bunge liwe na msimamo na kuzungumzia kauli za wananchi. Lakini uamuzi wa wiki mbili ulizopita, Ijumaa iliyopita, ulikuwa na kauli tofauti. Maombi yalikuwa 34 katika kesi hiyo, lakini yaliyotajwa pale yalikuwa ni machache, mojawapo yakimlenga spika wa bunge la kitaifa moja kwa moja ambaye ni Moses Masika Wetangula. Je, Wetangula anapolengwa kwa sasa hivi akitakiwa kuachilia kiti chake cha Ford Kenya, yeye amesisitiza kwamba hatuachilia kiti chake na vyote viwili atavitekeleza kwa katiba, kwa sababu yeye pia ni msomi wa sheria na anafahamu sheria.
Kweli ameielewa sheria akisema hataachilia viti vyote viwili, ana uwezo wa kuvihudumia kwa kikatiba na kisheria. Meli.
Unajua fisi akitaka kumla mwanawe umsingizia kwamba ananuka mbuzi.
Kweli.
Kwa hivyo chuma cha Wetangula ambaye ni spika wa bunge huenda kimotoni, kwa sababu kuna maamuzi huenda amefanya yakawaudhi walio kwenye uongozi, na ikiwa jambo hili kwa mfano ilikuwa rahisi kummaliza Rigathi Gachagua kwa sababu hakuwa na chama. Wetangula akiachilia chama, na uliona jana hata akiongea akasema jambo hili limewahi kujadiliwa JB Muturi akiwa spika, ikasemekana kwamba aachilie uongozi wa chama chake ili, na akatoa uamuzi fulani, na akasema uamuzi ambao unatolewa na spika ni kama sheria ya bunge, na labda bunge tena ijadili ili ibadilishe sheria hiyo. Kwa hivyo labda walio kwenye uongozi wamemuona ananuka mwanambuzi, kwa hivyo
Lakini kweli Meli,
harufu ya beberu imefika.
lakini Meli, kwa undani tukirudi tu katika kutekeleza ile nguzo ya tatu ya serikali ambayo ni bunge, unadhani Wetangula amefeli katika kutekeleza majukumu yake ya bunge ama anapigwa vita vingine ambavyo si vya bunge, ni vya kisiasa kama ulivyosema chuma chake kimotoni?
Unajua mwanzo huamua kila kitu. Mwanzo wa kitu ni maana sana, sawa na mwisho wake. Alivyoanza hakuanza kwa hatua nzuri. Tumemwona akiegemea sana serikali, anaonyesha kwamba yeye hana hekima ya Suleimani. Namkumbuka Kenneth Marende aliyekuwa spika. Wakati alichaguliwa kuwa spika, akaacha ubinafsi, akaacha uwanachama, akawa kiongozi ambaye anapeana mwelekeo katika bunge. Kwa bahati mbaya tumemwona spika wetu hata kwenye mikutano ya rais kule akitoa cheche kalikali mpaka watu wanajiuliza kwamba huyu ni spika wetu ama ni mwanasiasa kama wale wengine.
Siasa, ndio.
Kuna nguo ambayo ukivaa, joho ambalo ukilivaa unastahili kusahau mambo ya kisiasa. Wewe sasa ni mwelekezi. Kwa mfano tukimpata sasa ambaye ni jaji mkuu, kwa mfano Martha Koome aseme leo yeye ni mtu wa Kenya Kwanza, itakuwa chochote ambayo kinaamuliwa katika mahakama watu watakuwa wanasema kumbe anaegemea serikali, anaegemea serikali.
Nikukumbushe kitu tu. Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Chebukati alikuwa mwanachama wa ODM na ODM haikuwa ishinda urais kabla ya kuachilia anakuwa mwenyekiti wa IEBC.
Aha. Inategemea ni kiti kipi umekikalia. Kuna kiti ambacho kinahitaji idadi. Unajua, kwa mfano wakati ukupiga kura kuna vitu huwezi kufanya kama mwenyekiti.
Ndio.
Kuna mambo ambayo hata ukiegemea chama chako huwezi, lakini mwenyewe ukiendelea kwenye zile ambazo kuna kanda ambazo labda alirekodiwa, alisema yeye haegemei chama chochote.
Ndio.
Ndio anaweza kuwa mwanachama. Hata wewe leo tukifanya kwa mfano, kwa bahati nzuri nyota ya jaa ikuangukie ukuwa mwenyekiti wa IEBC. Hapo nyuma lazima umeegemea chama fulani, sio? Na labda uko na life membership ya chama hicho. Kwa hivyo sasa utakosa kuwa mwenyekiti kwa sababu ulikuwa kwenye chama fulani. Sisi ni Wakenya na tuna muegemeo fulani, lakini wakati fulani ukipewa jambo la kusimamia, wewe uache kuegemea upande fulani, sikiliza kisha uweke uamuzi, na hata uamuzi huo usimame nao na useme uamuzi huu nimesema una mambo ya nchi, nimeweka nchi mbele, mbali na ubinafsi wangu.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa sasa, na unajua kwamba ODM washaingia ndani na unajua fahali wawili hawakai kwenye zizi moja. Kuna fahali anaitwa Junet upande huu, na kuna fahali anaitwa Wetangula hapa, na kuna fahali mwingine amewekwa kwenye Wizara ya Fedha ambaye pia alikuwa kiongozi wa wengi bunge, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo huenda kuna mambo yanaendelea kujipanga. Mwanasiasa uanze kupanga kushinda.
Kaka, nyinyi kama vijana mnamwangaliaje Wetangula? Maanake nyinyi pia ndio mnaenda kusema huko mbele.
Wetangula katika uongozi wake wa miaka miwili kama spika, unadhani kuna mahali amefeli ama kama alivyotaja Meli, amekuwa zaidi kwenye lingo za siasa kuliko lingo za bunge kuliongoza kwa njia inayofaa?
Nafikiria kwamba tukiweka siasa kando, Wetangula amekuwa akihitimiza jukumu lake kama spika kwa akifanya kazi yake, na ukiangalia kwamba kuzingatia kwamba serikali ambayo KK, serikali ya Kenya Kwanza ambayo imemleta kama ndio ako affiliate speaker wa Kenya Kwanza, ni kwamba ako loyal, kuna ile loyalty kwake katika ile kazi yenye anafanya. Lakini najua kama Waswahili wanasema lisemwalo lipo.
Lipo lipi haswa wewe unadhani lipi linasemwa huko mitaani kwenu? Manake nyinyi kama vijana, lipo ambalo lipo kwenye mijadala, unadhani ni lipi? Manake paka wabunge wengine hapa jana walikuwa wanasema kitu tulichonacho pekee ni hiki tu, kwa hivyo hiki kisijadiliwe. Ni kumaanisha tayari kuna nadharia fulani imeanza kutengenezwa ama wameanza kuisikia kuhusiana na labda hiki kiti pia wanaweza wakakipoteza kaka.
Kama kuna tunajua kwamba spika wa bunge Moses Wetangula kwamba yeye pia ana chama, na kulingana na ile tunasema jurisdiction ya kazi yake mwenyewe, afai kuwa mwanasiasa, anafaa kuwa anafanya kazi ile ambayo amewekwa kufanya pale kama spika. Na pengine kama vile ndugu yangu amesema kwamba kunaweza kuwa na ile interference kwa sababu ya Azimio pia kujua kwenye serikali. Inaweza kuwa ndio imeleta maneno mabadiliko kidogo, lakini kwa sasa naweza sema kwamba tungoje wiki ijayo tuone mambo itakuwa namna gani.
Naam. Aya, tutasubiri kuona, lakini pia kadri tunapoona sasa hivi tunaona wabunge takriban 25 wameelekea mahakamani kwa sasa hivi katika mahakama ya rufaa hususan kuweza kukata rufaa uamuzi ule wa walio wengi na walio wachache. Kwa nini sasa hivi wakati kesi hii imekuwa mahakamani kwa miaka miwili ya Isaya?
Pengine ni ama wacha nipatie ndugu yangu alafu
Isaiah ni kama anaogopa kuna jambo ambalo
Ni kama anaogopa mbunge wa kwao, ni mmoja mwenye amepeleka kesi.
labda anataka kusalimiwa mahali. Tuna jinsi ambavyo Isaiah alisema kwamba tuna haki ya kufanya mambo fulani katika kikatiba. Labda kuna jinsi ambavyo wabunge wale wameona uamuzi wa bunge hautakuwa uamuzi mzuri ikiwa itaachiwa spika. Wache turudishe jambo hili kwenye mahakama ili mahakama itoe mwelekeo, kwa sababu nilivyokuambia mbeleni ni kwamba hili linaweza kuwa ni jambo ambalo limetokea likiwa limechelewa. Nilisema huenda kuna wakati fulani labda una kesi mahakamani ya talaka kwa mfano, kisha talaka hiyo ije kama mshapendana na mke wako hamtaki talaka tena, ama ruling ikuje kama tayari labda wewe mwenyewe ushaaga ama mke ashaaga. Kwa hivyo jambo hili ambalo limetokea juzi, labda inastahili tuwe na sheria ambayo inaweka muda maalum wa uamuzi, jinsi ambavyo kesi ya uchaguzi wa rais inaamuliwa katika muda ambao umetolewa kikatiba. Mambo kama haya ambayo yanataja utendakazi wa bunge, ambayo yanataja yanaguzia katika maamuzi ya spika, ambayo yanaguzia katika uongozi wa kipengee muhimu cha serikali ambayo ni legislature. Jambo hilo linastahili kupewa muda wa kuamuliwa kwa haraka. Inasemekana iwekwe under certificate of urgency.
Ndilo swala lilibuliwa jana.
Ndilo jambo ambalo linatokea haraka, kwa sababu kesi hii ni ya mwaka wa 2022, inaamuliwa mwaka wa 2025, miaka miwili kabla ya uchaguzi. Tumechelewa kidogo.
Je, kuna haja pia baadhi ya kesi kama hizi ziwekwe pia, iwapo kuna kesi zozote zinahusiana na uchaguzi ziweze kumalizwa kwa muda fulani, kama vile kesi ya urais ambavyo imewekewa siku 14, tumemaliza tunasonga.
Labda kama tutapata kamati ambayo itashughulikia ubadilishaji wa vipengee hivi katika katiba, lakini tukiwaachia wabunge waamue, ni wenyewe ambao wanafaidika na kuchelewa huko. Kwa mfano, Kuna kesi ambazo labda wabunge wameshtakiwa kwa kushinda visivyo. Jambo hili linastahili kuamuliwa, lakini utapata jambo litaamuliwa mwaka 2028 29. Tayari jamaa shamaliza muhula wake, hata amerudi muhula wa pili, ndio uamuzi unatokea. Na unajua ni furaha yao kwa sababu tayari wanakula mchuzi wa wenyewe, so wanafurahia tu kukula mchuzi wa bwerere muda uishe. Na nafikiri hata ya rais kama ingekuwa na muda ungepata inaamuliwa kama rais amestaafu. Kwa hivyo na tunastahili jinsi ambavyo rais alisema mbeleni, akatoa kauli yake akasema yeye atasaidia uhuru wa mahakama kuzingatiwa kwa kuwapa hata hela zaidi ili waweze kuharakisha kesi hizi. Lakini wakati mwingine unafika mahakamani hakimu hayuko, unapata ulikuwa mahakama ya saba, unarushwa mahakama ya kwanza, kufika ukule hata hakimu mwenyewe amjuani, anakupatia tu tarehe ambayo tarehe ni miezi miwili mitatu mbele. Kesi hizo zitaamuliwa lini? Kwa sababu wanasema justice delayed is justice denied. Azimio walinyimwa haki hiyo kwa kuchelewesha uamuzi.
Labda wangepewa haki hiyo kwa wakati ule kaka, ingewafanya kwamba sasa hivi wangekuwa hawajaingia katika nyumba moja ya malazi na UDA.
Pengine kama wangepewa nafasi hiyo wakati huo, pengine jinsi ninavyosema ni kwamba pengine hakungekuwa na maelewano sasa hivi venye tunavyoona, lakini mimi naweza sema kwamba baadhi ya mambo ambayo tunaona ni kwa sababu haya yote ni mambo ambayo ni ya kisiasa, na unajua wakati pia siasa inaikwa kwenye utendakazi mambo kidogo huenda mrama, na ndio unaona kwamba haya mabadiliko yote yanafanyika. Hata venye ndugu yangu amesema kwamba ingawaje kuna ile kucheleweshwa kwa kesi pale kotini, sidhani kwamba ni ile nature ya koti kutaka kuchelewesha lile uamuzi, lakini ni kwa ajili pale juu kuna ile suala la siasa, na ndio inafanya hii maneno yote ibadilike.
Lakini wewe kama wakili pia mmelaumiwa. Nyinyi pia mnaenda leo umeshika kesi 6, uko na kesi Mombasa, uko na kesi Malindi. Kwa hivyo hii ambayo unajua ina ushawishi mkubwa unaiwacha ili isukumwe mpaka mwezi ujao, unaenda ya Malindi ambayo labda haina maana yoyote na uamuzi wake hata labda uko karibu kutokea.
Nasema ndio, ingawaje mimi najijua kivyangu, mimi ni wakili Kaaka kivyangu, lakini pengine pia kuna wakili wengine ambao wanaweza kushawishiwa kivyao pia, lakini kwamba ukiangalia kama judiciary ni independent ama tuseme kwamba imekuwa ikifanya kazi ambayo inatakikana, kuna siku nishaizungumzia kwa wakati wa hii show tu kwamba kuna vile tunafaa kufanya, kuna ile mabadiliko kidogo tunafaa kufanya pale kwenye executive ndio tuweze kuavoid ile tunasema overriding powers ambazo ndio zitaleta hii mabadiliko yote. Lakini kama pia wabunge ambayo hao ndio kuna uamuzi mkubwa katika ile policy kwenye bunge zote mbili, ile bicameral government parliament, then waweze kufanya ile uamuzi ambayo imeweza kusaidia wale watu ambao waweza kuwachagua na kufanya nchi iwe sambamba.
Bila shaka tunapoelekea katika unataka kuchangia hilo?
Labda ningesema kwamba katika katiba ya leo majamaa wa upinzani hawana kazi zaidi ya kufanya. Na jambo ambalo wakati mwingine kama Wakenya huwa tunasahau ni kwamba serikali imeundwa kwa vipenge vitatu.
Ndio.
Kuna judiciary, executive and then legislature. Legislature imebeba wabunge wote, wawe wa upinzani, wawe wa serikali. Ni legislature. Kazi yao ni kutunga sheria, kuangalia kwamba serikali kuu inafanya kazi inayostahili kufanya na kuwapitisha wale ambao wameteuliwa hasa na rais, wakuu wa wizara, idara mbalimbali ya serikali. Hiyo ndio kazi yao. Na wakati mwingine kama Kenya inaingia katika vita, wanapitisha na kuruhusu serikali ipeleke wanajeshi wetu ambapo labda pana vita ama wakati tumevamiwa.
Huwa tunashangaa nikiwaona wajumbe wetu wakituambia the government, the government, the government. Serikali gani? Na wao wenyewe wako kwenye serikali, wako kwa NGCDF. Hakuna NGCDF ya serikali na NGCDF ya upinzani. Wote wanapewa kazi, pesa na serikali hiyo. Na ukiona mbunge anayejiita mbunge wa upinzani akifanya kazi, anajenga madarasa, anaunda barabara, kisha mwishowe anasema ni pesa zangu, nimetumia pesa zangu vizuri. Ni pesa za serikali ya Kenya ambayo imetoka kwa watoza ushuru ambao ni mimi na wewe. Ni pesa yetu inafanya kazi. Ni wakati muhimu hata sasa mambo ya kusema sisi ndio wengi, sisi ni wachache. Wabunge waamue, wajue wao ni wabunge. Kama jambo ni zuri niliunge mkono, kama jambo ni baya niwaambie hapana. Ndugu zangu, ninawapenda sana, ninapenda serikali sana, lakini katika jambo hili sisimami na nyinyi.
Wabunge ambao wameegemea upande wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wabunge ambao pia hawajaonekana wakizungumza kauli za uongozi wa taifa, unadhani katika hatima yao ni ipi katika ugeuzi katika nikiangalia kamati 18 za bunge ambazo zimefika wakati wa kufanyiwa mageuzi, ikiwemo kamati ile ya Appropriation and Budget ambayo inaongozwa na Ndindi Nyoro. Wacha tumlenge Ndindi Nyoro, nadhani atapona na kurudi katika kamati hii. Meli.
Mimi ninamwona Ndindi Nyoro akiwa amejitenga kabisa, hataki kuongea mambo za Rigathi na hataki kuonekana kwamba anaunga serikali mkono. Na mtu kama huyo ni maji yale ambayo Biblia ilisema yakiwa vuguvugu kwenye mdomo mara nyingi hutemwa. Na ninaona kwamba huenda atatemwa. Japo jamaa huyu ni jamaa mwerevu, jamaa shupavu, anafanya kazi, lakini mara nyingi siasa haipendi watu ambao ni parachichi, yani watermelon. Siasa hazipendi watermelon.
Si parachichi, tikiti maji.
Either uingie kwa serikali ndani ama ukae nje kabisa. Kwa hivyo yeye ameonyesha kwamba ni tikiti maji. Oh, ni tikiti maji.
Tikiti maji ndio.
Yeye amekuwa tikiti maji. Si mtamu, si maji maji.
Si maji.
Kwa hivyo hapo tunataka kujua mwelekeo wake ni upi. Na unajua wabunge wakienda kuchaguana, unajua hata sasa labda hata kuna orodha ishatolewa kwamba fulani fulani atakuwa hapa, fulani fulani atakuwa hapa, na akiachwa utajua kwamba bado yuko katika serikali. Ikiwa ataachwa bado yuko katika serikali.
Suleiman, yule yule mbunge ambaye Ndindi Nyoro ambaye ndio pengine hajakuwa akizungumza kulingana na ile miswada ya serikali, ndio yule yule mbunge ambaye ile constituency yake inang'aa kwa constituency zingine kwa zote.
Mbunge.
Hapo kuna swali, kuna kitendawili ambayo inafaa tujue iko kuna mambo yaende mzuri ama namna gani. Jambo lingine ni kwamba, jambo la kushangaza ni kwamba hata ukiangalia aliyekuwa naibu wa rais, yale maneno ambayo anazungumza kwa sasa, sasa kwa sababu yuko kwenye serikali, unaona ni maneno ambayo pengine kama ingekuwa inaenda kinyume na ile matarajio ya wananchi angezungumza awali. Aidha, msimamo wangu ni kwamba kama pengine kama Ndindi Nyoro angeonekana mtu ambaye si mzuri ama sijui niseme si mtu ambaye anaonekana kama anapiga serikali kwa ukweli ama kwa uongo, basi pengine utendakazi wake ungekuwa unaonekana pale.
Ndio.
Lakini kama wananchi ambao walimchagua kwenye constituency yake wanaona kazi yake, na pia katika zile tunasema zile organization ambao wanaangazia utendakazi, tumeona pia kwa mfano kama gavana wa kule Murang'a, kazi yake pia imeonekana pale, imeanza kurankiwa. Ni kwamba wacha tuweke siasa kando na tufanyie wananchi kazi. Kulingana na mimi, hii yote pengine kama kwake kujiondoa kwenye serikali italeta mabadiliko kwake kuondolewa ama na lengo, basi tutasema kwamba serikali ina ajenda ambayo ni contrary na ile ambayo wananchi waliweza kumfanyia kazi.
Kwa hivyo nasema ameamua kufanya maendeleo badala ya kupiga siasa ambazo ameona huenda zikamchoma. Maanake ukumbuke kabla ya Gachagua kuondolewa jina lake lilikuwa limetajwa kwa haiba kubwa sana kwamba huenda yeye ndo akachukua hata nafasi ya Gachagua katika eneo la Mlima Kenya ama hata nafasi ya naibu rais.
Bila shaka kwake kunyamaza ama kutochangia katika miswada ya kwenye bunge Ni kwa sababu ana pia interest ya wale watu ambao waliweza kumchagua bila kuegemea upande wote wa kisiasa. Na hiyo ndio ilifanya sisi kama vijana tuweze kusimama na ukweli kuhakikisha kwamba pia serikali itaweza kufinya wananchi kupitia wale wajumbe ambao tuliweza kuwachagua. Wacha tuweke mambo wazi. Tunasema kwamba tuweze kuweka wale mbuzi, wale kondoo weupe na wale weusi kando, ndio tuweze kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya.
Huo ni mfano wa mfugaji. Kaka Meli, tukiangalia hilo la Ndindi Nyoro, tangu kubanduliwa kwa Gachagua na hata kabla mijadala ilipoanza, hajawahi changia mahali popote, na amekuwa siasa zake ni siasa za upole, hajakuwa yule Ndindi tuliyemzoea kabla ya serikali ya Kenya Kwanza kuingia mamlakani.
Ndindi ni mtu ameona mbali. Kulingana na maoni yangu mimi, ameona uongozi wa mbeleni, ambapo kwa sasa akiingilia mambo, unajua kuna msemo unaosema ukibishana na nguruwe kwenye tope utajipaka tope. Kijana huyu labda ameona kule mbele kwamba mambo haya yakiendelea, nikiingia hapa huenda msumeno utanimaliza mapema. Hebu ngoja kwanza, acha niwe Suleimani, hao wanawake wagombanie huyu mtoto, nikishamshika nitawaambia huyu mtoto ni wa nani. Kwa hivyo Ndindi Nyoro ni kijana, na ukiona jinsi ambavyo ameinuka kisiasa, si mtu wa kucheza karata za ama kucheza ngoma za lele mama. Yeye ni kama ameona mbali na ana maono ya mbali. Kwa hivyo kuingilia mambo haya labda yatamsumbua, na huenda kuinamia Gachagua kwa sasa labda hayuko tayari. Hayuko tayari kwa sababu ni kama kwamba Gachagua anataka kuweka eneo la mlima pamoja ili atumie kama tunaita nini, capital, political capital ya kuingia katika serikali inayoingia. Na si ajabu, acha nikwambie, siasa si hasa. Umesikia jina siasa? Si hasa.
Ndio, naelewa.
Kwa hivyo unaloliona sasa na linaloendelea nyuma ya hema ni mambo mawili tofauti.
Tumalize kipindi hiki. Kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kama Wakenya tuone kwamba Ukenya tuuweke mbele. Na mimi ninamwombea Baba Raila Odinga Jumamosi nyota ya jai muangazie, kwa sababu kwa sasa huwa tunasema tunawaangalia wakimbiaji. Eliud Kipchoge akikimbia, unajua chama chake? Hujui. Akiingia katika ulingo wa kimataifa tunasema ni Eliud Kipchoge Mkenya, sio? Baba sasa ni Mkenya, tumemweka pale kama kiongozi wetu. Sasa aende pale AU atuletee kikombe. Tafadhali vijana, ikifika mambo ya utaifa tuweke utaifa kwanza. Kama tunamchukia tumngoje sasa, tuangalie mambo ambayo alikuwa akituambia atafanya Kenya, kama anaweza kufanya katika jukwaa kubwa la Afrika.
Asante. Asante. Kaka, kauli yako ya mwisho?
Kauli yangu ya mwisho ni kuweza kuhimiza wale ambao wananisikiza, iwe ni mbunge ama iwe ni wananchi wa Kenya, kuambia kwamba tuweze kuwajibika, maanake hii nchi ni yetu sisi wote, inatuhitaji sisi sote, na tuhakikishe kwamba kila mtu amefanya jukumu lake. Maombi langu kubwa zaidi pale nje ni kwamba out of ile wanasema 349 ama 349 wabunge pale kwa ile bicameral government, serikali kwenye bunge ya 14 inayokuja, tujaribu kwa kila njia tuweze kuingiza angalau vijana 200 pale, na mtaona mabadiliko.
Aya, bila shaka huyo ni Isaiah Kaka, na vile vile pia nimekuwa naye Sami Meli, wachanganuzi wa siasa na mwanaharakati wa vijana ambaye ni Isaiah Kiaka, ambaye anazungumzia kutaka kuweka vijana katika bunge la kitaifa na vile vile seneti kuhakikisha ajenda ya vijana inapewa kipaumbele katika taifa hili la Kenya. Tupate pumziko fupi, tukirudi tuje tuangazie baadhi ya taarifa ambazo zimejiri, mtazamaji.